Ndipo hakuna jambo ambalo litafanyika hapo Tarime ambalo ni kinyume na kanuni za chama, kinyume na miongozo ya nchi, kinyume na sheria, kinyume na katiba litafanikiwa. Haliwezi kufanikiwa. Serikali ipo hapa kila mahali na mashughuli sana. Waheshimiwa madiwani, mtakumbuka. Ni jambo narudia kwa sababu yanazungumza na hata usikie mheshimiwa mwenyekiti anazungumza ni kweli ni mambo ya kukwazana. Amewaambia mkurugenzi hapa, tukubaliane tu kabisa kwa utashi wa kawaida kwamba hivi mnaona hii CSR ambayo tunaona leo, hata mahusiano yote ya mgodi hivi kweli yanafanana mwaka 2019? Yanafanana mahusiano? Tulikuwa tunazungumza mgodi tukazungumza hapa, lakini kazi imetumia nguvu kubwa, muda mwingi, kuna watu wamejitoa hapa, lakini tumefika mahali ambapo leo mgodi unatoa semina kwa madiwani, mgodi unatoa semina kwa viongozi ambao wanazunguka mgodi pale 11, mgodi umetoa gharama, hao viongozi ambao wanasema leo hawajaja hapa. Tulienda kamati ya fedha baadhi ya wajumbe na wao wote. Mgodi umekodi gari kutoka hapa, tumeenda mpaka Kahama, tumeenda mpaka Msalala, yaani umekutana na madiwani wa kata hizo, tena madiwani wale wakawaeleza utaratibu unaotumika, wakatembea miradi. Tumerudi hapa halmashauri ya mgodi tukapanga tena ziara. Tumetoka hapa tumeenda mpaka Geita, watu wameenda mpaka Nyang'hwale, tena halmashauri ya mji wa Geita. Mwenyekiti wa halmashauri ni miongoni mwa kata mbili ambazo zipo karibu na mgodi, akawaambia yeye kwenye kata yake hana mradi wa kimkakati. Wenzetu ambacho wanazingatia ni kwamba ni mradi gani uende wapi kwa manufaa yapi. Kama utaona wananchi wale wana shida kubwa zaidi, mnakubaliana kupata huduma ili watu wapate huduma. Wale ni Wasukuma, sisi ni Wakurya, ngoma ndio. Lakini mambo ambayo yanafanywa kwa Wakurya hapa ni tofauti na wenzetu wale Wasukuma. Na wana mgogoro. Kanuni hizi zimekuja. Mgodi umetoa semina kule Blue Sky, mgodi umefanya ziara hapa, madiwani yameshirikishwa, kila aliyeuliza swali tumekutana. Waheshimiwa madiwani, amekuja hapa naibu waziri wa madini Dr. Kirusu. Tumekaa nao Ingwa Sekondari. Sekretari ya chama ya wilaya imeenda kwenye mgodi pale, imekaa na viongozi wa kata tano. Tena wakati fulani wao wakasema ni kata mbili, wakawafukuza Nyamwaga, wakawafukuza Nyamagoba, wakawafukuza Kibasuku, kabaki wenyewe. Hatukuishia hapo. Kamati ya siasa ya wilaya imeenda kule, hao madiwani wakakomesha watu wa maskani mwenyekiti wa chama wilaya kwamba wamtambue. Hilo lilikuwa ni ngumu leo sawa, lakini mwenyekiti wa chama hakukata tamaa. Tumeita hapa kamati ya siasa ya wilaya ya mkoa. Kwenye ukumbi huu waliitishwa viongozi wa vitongoji, vijiji, matawi, kata, madiwani kata tano na vijiji 11 kwenye ukumbi huu na watendaji wao. Mwenyekiti wa chama mkoa alikuja huku. Tunafanya kamati ya siasa ya wilaya na mkoa pale kwenye jengo la mkurugenzi la halmashauri. Hapa walipanda magari wakaondoka. Kwa hiyo dharau imeshaonyeshwa kwa ngazi ya wilaya, imeonyeshwa kwa ngazi ya mkoa. Hatukata tamaa. Kamati imeundwa hapa ya CMT na watu wa CSR kwa maana kutoka mgodini. Wamezunguka kata zote kwenye VDC. Ndio haya makablasha yametengenezwa. Nataka niwahakikishie kwamba wale hii kanuni wanaijua. Kwa semina waliopewa wanaijua. Na ndio maana vikao vyote vya kujadili vipaumbele kwenye vijiji vyote 11 humu vipo. Wamepitisha. Na mgao wa fedha kwa mujibu wa kanuni wanayo, wamepitisha kutengeneza. Hakuna senti moja walioacha katika mpango wao. Sasa habari hii ya kwamba hii kanuni ni ya mbunge, kila mtu anajua. Kanuni ipo kwenye mitandao, nani ameitengeneza, lakini vile jiulize, hivi kweli katika halmashauri ambayo ina kata 26 yeye madiwani wote mna akili kuliko watu wote hapa? Kwamba sisi tupange kuonea watu kata mbili, madiwani wawili ndio wenye akili sana. Yaani wote madiwani hamna akili. Watu wawili tu kweli kwenye siasa za kufanya hivyo. Sasa mimi nachojua ni kwamba haya mambo yanafanyika makusudi, watakuwa na jambo lao nje ya hii mambo. Mwenyekiti wa chama Agiza, nendeni mkae, kama mna malalamiko genuine, nendeni mkae kwenye ngazi ya matawi, ngazi ya kata, niandikieni mwenyekiti wenu chama wilaya muhtasari. Mpaka leo walisema kufanya ujinga, hawakuandika. Kwa mwenyekiti wa wilaya hana document. Tumeongea na waziri wa madini na naibu waziri akawaagiza andikeni malalamiko mlete, mpaka leo hajakupeleka. Kikao cha CDC aliyekuongoza alikuwa ni Kigodi wale wa Matongo. Mimi nimetoka Dodoma bungeni, nimeenda kwenye CDC, Francis alikuwepo, Aprinali alikuwepo na mwenzake na Zakayo, tukazungumza. Nikamwambia ndugu zangu, mguu huu umetoka Dodoma, nimeongea na waziri wa madini, amesema kama mna maoni tena kikao cha CDC mwenyekiti ni Godi huyu wa Nyamongo, si ukae kwenye kikao hapa. Hapa mnajigeuza kama kamati, mnaandika malalamiko, nipe nakala nipeleke. Hawakuandika, wakasema hawezi kusikiliza. Wamekuja tumwambia undeni basi hata kamati ya malalamiko, twende hata kwa waziri mkuu Dodoma, wamegoma. Sasa wanawasaidia. Mimi kama mbunge nimefanya kazi yangu, lakini kimsingi leo ukienda kule Bumera Turugeti watakuonyesha jengo la CCM. Ukienda kwenye Milambaro watakuonyesha jengo la CCM. Ukienda pale kwa Mheshimiwa Kibai watakuonyesha jengo la CCM. Ukienda Mbogo watakuonyesha jengo la CCM. Ukienda Sirari kata zote 26. Na hii ndio nitaka kuleta umoja wa watu wa Tarime. Nataka niwaombe waheshimiwa madiwani ya mwenyekiti chama. Mimi kama mbunge nasema mimi ninataka mshikamano katika jimbo hili ili tuweze kusonga mbele. Hatuhitaji ubinafsi. Kama kuna mtu miongoni mwetu ana hoja, aje hapo kwenye kikao, aweke hoja, atushawishi walio wengi. Kwenye siasa maamuzi yanaamuliwa na walio wengi na wachache wanasikilizwa. Ndio taratibu za sheria. Kwa mfano, kwa kikao hiki cha baraza la madiwani ndio umeshamaliza mradi huu. Sio kama ndio tumeshamaliza mradi huu, kinachofuata ni utekelezaji. Mimi niombe watu wa mgodi. Amesema hapo Francis. Ukienda kwenye kamati yetu hii, miradi ya vijiji 11, miradi ya vijiji 11, kata ya Kibasuka ya Kunguru ambayo iko kwenye mgodi, miradi yote wamependekeza fedha, jumla ya miradi yao ni milioni 291. Wamekaa kwenye vikao, wameshiriki vikao, wameleta kwenye baraza na baraza limepitisha maombi yao. Kata ya Nyarukoba, kijiji cha Msege, wamekaa kwenye vikao vyao wakapitisha miradi ya jumla ya fedha milioni 291, baraza limepitisha. Kijiji cha Kekuru, kata hiyo Nyarukoba, wamepitisha fedha milioni 291 kwa miradi yao, baraza limeridhia. Kata ya Nyamwaga, kijiji cha Nyamwaga, wamekaa kwenye vikao wamepitisha miradi ya milioni 291 na baraza limepitisha. Lakini pia kijiji cha Komalea, kata ya Nyamwaga, wametenga miradi na kupitisha baraza milioni 291. Kata ya Matongo, kijiji cha Matongo, milioni 204, miradi yote imeenda kwenye vijiji vyao na kupitisha mipango na imepitishwa na baraza. Kijiji cha Nyangoto wametenga milioni 204, imepitishwa na baraza na miradi wameleta wao wenyewe. Kijiji cha Matongo, kijiji cha Mjini Kati, kata ya Matongo, wamependekeza miradi ya jumla milioni 204 na miradi yote imepitishwa. Jumla ya miradi ya vijiji 11 iliyopitishwa kwenye vijiji, kwenye VDC, kamati ya CSR iliyokuja kwenye baraza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bilioni 3.427. Hii miradi imepitishwa. Kwa sisi kama baraza la madiwani wameshiriki baraza kwa sababu miradi imekuja, kamati ya fedha bodi alikuwepo hapa, kamati za kisekta Bugomba alihudhuria, na madiwani viti maalum wote wamepitia kwenye vikao, wamesaini na posho wamechukua. Kwa hiyo wadanganya kwamba kuhudhuria na baraza mlio wengi mmeshapitisha. Kwa miradi hii ina baraka ya chama, ina baraka ya baraza la madiwani. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunaendelea mbele. Kama kuna mtu ana hoja ataileta hapa. Na mimi kama mbunge wenu nataka niwahakikishie tutasimama imara sana. Kama kuna mtu anataka tuendelee tena pamoja. Kama kuna mtu anabaki nyuma atatafuta baadaye, tumeshafika tunakoenda. Tuna malengo mapana ya halmashauri yetu hii. Hii halmashauri, mheshimiwa mwenyekiti, ilikuwa mbali sana. Leo unaweza ukaenda mahali ukazungumza ukapokea kama viongozi. Ilikuwa namtania mwenyekiti wa chama hapa. Mwenyekiti, kwa miradi tuliyopata ya mgodi. Hivi angalia mwaka 2019 CSR kutoka Barrick Inasimamiwa na vijiji, hela zinaingia kwenye vijiji, makandarasi wakaweka wao, kuna viporo vya mambo mpaka leo. Ndio kiwango cha Mkuru. Lakini 2022 23 tumepitisha fedha hapa miradi shilingi bilioni 7.3. Upige makofi bali kwa hela nyingi sana. Lakini hapa tunazungumza tumejadili miradi ya shilingi bilioni 9. Hiyo bado unaipata wapi? Yaani hii pesa ni kupatikana kwa makubaliano, kwa maelekezo ya serikali, tunasimamia miradi ikaweze kukamilika. Lakini ukiongeza fedha za miradi ya mapato ya ndani, tumeshusha karibia bilioni 12 sasa kwenye mapato ya ndani.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.